Hapa ndo mahali ambapo anapoishi babu yako, na imani siku ya leo utafurahi sana, kwa maana utapata majibu yote ya yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza. Ngoja kwanza nimuite ili atoke upate kumuona. Babu Kipe, Babu Kipe, Babu Kipe!
Kitego, mbona kunaonyesha hakuna dalili ya kuwepo na mtu hapa? Ni hapa kweli?
Ndio hapa hapa, ila mimi ninavyohisi atakuwa ametoka au yupo ndani amepumzika. Ngoja nikamwangalia. Nisubiri. Babu yako humu ndani hayupo, na mimi ninavyohisi atakuwa ametoka na kuelekea katika mizunguko yake ya kawaida.
Kitego, unafanya nini hapa?
Mama, Kipe aliniambia kuwa anahitaji kumuona babu yake, na mimi sikuwa na budi kumpeleka hapa nyumbani kwake ili amuone, kwa maana alikuwa na hamu naye sana ya kumuona.
Hapa ndipo hapoishi Babu Kipe. Mbona hamna dalili yote ya kuishi mtu? Ina maana hapa Babu Kipe hayupo?
We ni nani na umefuata nini hapa? Unafanya nini hapa? Au ni mpelelezi?
Mimi sio mpelelezi.
Amekuagiza nini mtabiri kwa Babu Kipe?
Mtabiri ameniagiza kuna maneno nije kumwambia Babu Kipe. Na Babu Kipe hapa hayupo.
Sasa napata majibu. Ina maana Babu Kipe na mtabiri jambo lao litakuwa ni moja. Au hawa ndio watakuwa wanakwamisha mambo yangu nisiweze kufanikisha. Sasa nishagundua kitu na inabidi nikifanyie kazi. Mtabiri, nilikuwa nakupunyua tu, sasa nitakufanyia kazi.
Sawa. Kwa sasa nimefanikiwa kumkimbia mama, ila kuna kitu bado sijakikamilisha. Nadhani kwa sasa mjukuu wangu Kipe atakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza kuhusiana na mimi. Inabidi nifanye kila njia ili mimi nikutane na mjukuu wangu Kipe na nimueleze yote kuhusiana na bibi yake pamoja na familia yake.
Zonge.
Imara. Kijiti mjomba wangu. Nadhani umefanikiwa kujua ukweli wote kuhusiana na Babu Kipe. Hebu niambie.
Ni kweli mjomba. Nilifika hadi sehemu husika. Lakini hapa ndipo hapoishi Babu Kipe. Mbona hamna dalili yote ya kuishi mtu? Ina maana hapa Babu Kipe hayupo?
Wewe ni nani? Na umefuata nini hapa? Unafanya nini hapa? Au ni mpelelezi?
Mimi sio mpelelezi.
Amekuagiza nini mtabiri kwa Babu Kipe?
Mtabiri ameniagiza kuna maneno nije kumwambia Babu Kipe. Na Babu Kipe hapa hayupo. Na hayo ndiyo yalotokea.
Kijiti, pole sana kwa hilo, lakini nikuondoe hofu na shaka. Inatakiwa kwa wakati huu uendelee kumtafuta Babu Kipe ndani ya himaya na nje ya himaya ili kujua tunaweza kupataje yale tunayohitaji. Sawa mjomba?
Sawa mjomba, mimi nikuelewa. Mimi naenda ndani.
Mama, nini tatizo? Mbona umekuwa mnyonge ghafla?
Hapana mama. Kuna mambo yangu hayajakaa sawa na yananiumiza sana kichwa.
Ni mambo gani hayo yanayokuumiza kichwa mpaka unakuwa kwenye hali hiyo?
Kuna kazi nilimpatia Babu Kipe, lakini mpaka sasa hakuweza kuifanya. Na nilijaribu kwenda sehemu nilipompa hifadhi, sikuweza kumkuta. Nafikiri atakuwa ameshaondoka katika hii himaya, na kazi yangu hakuweza kuifanikisha. Sasa nashindwa kuelewa, ameondoka kwa sababu ameshindwa kufanya kazi yangu au la? Maana hakunipatia majibu ya kutosha.
Basi hutakiwi kuwa hivyo. Inabidi umtafute na umuulize ni kwa nini kaondoka. Maana huwezi kujua, hata yeye pia ni binadamu. Anaweza akawa amepata matatizo, ndio maana ameondoka. Kwa hiyo hutakiwi kuwa hivyo rafiki yangu kipenzi.
Sawa Mana, nashukuru kwa ushauri na umenishauri jambo zuri sana. Kweli wewe ni binti jasiri na mwenye akili.
Kitego, kuna kitu mimi sikielewi kabisa.
Kipe, ni kitu gani hicho ambacho wewe ukielewi?
Yule mama alijuaje kama sisi tunaenda pale? Au wewe unawasiliana naye?
Hapana Kipe, mimi hata siwasiliani naye, Ila hilo swali ambao unajiuliza wewe, hata mimi najiuliza hivyo hivyo. Huyu mama amejuaje kwamba sisi tupo pale? Na sio kwa muda ule, ni muda mchache sana katukuta pale. Mimi nahisi hapa kuna kitu, na hali hii inazidi kunichanganya akili yangu, yaani sielewi.
Pia mimi naona unanidanganya tu, kwa sababu kila siku unaniambia kuhusu babu yangu babu yangu, na kwa hili nashindwa kukuamini kabisa Kitego.
Wewe niamini tu, na kama nilivyokuambia hapo awali kwa babu yako yupo ndani ya himaya na anaishi, ila unachopaswa kufanya kwa sasa ni kuendelea kuvuta subira. Ipo siku utamwona babu yako na utajua kila kitu kinachoendelea kati ya bibi yako, babu yako pamoja na wazazi wako. Ila kwa muda huu mimi naona bora niende katika lindo, kwa maana mama hali niliyomuona nayo hayuko sawa kabisa. Kwaheri Kipe, tutaonana siku nyingine.
Kipe, ulikuwa wapi? Maana ni muda sana tangia uondoke. Ulinitia wasiwasi na nilijua umekamata na muuaji.
Kimbo, kuna kitu nataka unisaidie. Naomba umfuatilie Kitego kila anapoenda.
Kwani Kitego kafanya nini?
Kimbo, kuna kitu nataka kukijua kutoka kwake. Hivyo basi, unapozidi kuongea unapoteza muda.